Ukisikia neno cruise ships, hujue hapa tunazungumzia zile meli ambazo kwa kweli tunaweza kuziita hoteli zinazotembea baharini zikiwa na huduma zote kabisa za kihoteli ndani yake. Hizi sio zile meli kwa ajili ya safari ama usafirishaji, bali ni meli zinazozunguka baharini kwa ajili ya vacation tu, yaani kutalii, na hazihitaji kuwa na bandari maalum ya kwenda kutia nanga, yaani no ports of call. Meli za usafirishaji wa abiria huwa zinaitwa ocean liners, ambazo sio hizo tunazozungumzia hapa. Hapa tunazungumzia cruise ships. Ikumbuke kwamba siku hizi meli hazitumiki tena kusafirisha abiria kwa masafa marefu, na hadi sasa tunavyoongea imebaki ocean liner moja tu duniani. Hizi meli ambazo unazijua wewe zinazosafirisha abiria ni hizi za masafa mafupi na sio ship, kwanza ni vitu kama feri na aina nyinginezo. Sasa hivi mambo yamebadilika. Cruise ships ni meli kubwa za kitalii ambazo ndani yake kunakuwa na kila kitu kama vile kumbi za starehe, migahawa ya kifahari, gym, kasino, sehemu za michezo na wakati mwingine vivutio vya kitalii vinaweza vikaingizwa. Kwa sasa cruise ship kubwa kuliko zote ambayo inafanya kazi ni hii hapa, inaitwa Wonder of the Seas, mali ya Ufaransa, ambayo imeanza kazi mwaka 2022. Ni meli ndefu sana hii, ina urefu wa mita 362, ghorofa 18 na ina uwezo wa kutembea full speed ya kilomita 40.7 kwa saa na ina uwezo wa kubeba abiria 6,988 na wafanyakazi 2,369. Gross tonnage ya meli hii ni 236,857. Tukisema gross tonnage tunamaanisha ni ule ujazo wote wa meli kwa ndani. Lakini mwaka 2024 kampuni ambayo ndiyo inayotengeneza hizi meli, hii kampuni inaitwa Royal Caribbean International, inatarajia kuzindua cruise ship kubwa kuliko zote duniani na inaitwa Icon of the Seas. Yes, cruise yenyewe ni hii hapa. Hapa ilikuwa inafanyiwa majaribio. Hii meli ya Icon of the Seas ina gross tonnage ya 250,000, 250,800. Urefu wake ni mita 365, ghorofa 20 na uwezo wake wa kubeba abiria ni jumla ya abiria 7,600 na ina full speed ya kilomita 41 kwa saa. Ina maana kwamba meli hii imezidi kidogo ile ya Wonder of the Seas ambayo tungesema kwa sasa ndio meli ya pili kwa ukubwa kwenye upande wa cruise ships. Mimi ni Rafael Mtui, hapa ni RGS TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe, usisahau kufanya hivyo.